Na limit. Labda kama una register na 2,000 utakula 45,000. Kama ni 4,000 utakula 80,000. So wakati niliona mimi nikaandika staki, sababu mimi najua ya kwamba maandiko inatuambia tukitaka pesa lazima tufanye nini? Si lazima ufanye kazi. Ati nitoe shilingi 2,000 anipee 45,000. Si kama angekuwa anataka kunipea angekata hiyo 45, angenipea 43, anitumie 43 akate 2,000. Kwa hivyo hiyo ndio aina ya nini ya scam. So what you are doing, tunawacreatia awareness. Kwa hivyo namkaribisha mwalimu wa pili naye tuweze kumpea masikio yetu ili apate kutufundisha.
Shalom, shalom. Hamjambo? Pate watu watatu. Nipate a recent graduate looking for a job. Mmoja tu, kuna zawadi. Mwenye amemaliza university anatafuta kibarua. Eh? Ah, sawa. Wewe utakuwa James. Okay, sawa. Nataka a lady. Nataka a lady. A lady. Oh, hakuna wenye wamegraduate? Ni wewe? Eh? Ni wewe? Thank you. Keti hapa tu karibu. Ah, tupate a new employee mwenye ameajiriwa juzi. Mwenye ameajiriwa juzi. This year ama last month. Mmoja. Karibu uketi hapa mbele hivi. Tupate an experienced employee mwenye aliajiriwa zamani kama 2 years back. Nataka a lady. Mwanaume yuko? Mwenye aliajiriwa kitambo kiasi. Kazi ya kujiajiri ama kuajiriwa? Wewe umejiajiri? Nataka yule ambaye ameajiriwa kwa sasa hivi. Asante. Haya, rafiki yangu Mniu. Oh, wewe. Sawa, karibu hapa mbele. Asante. Somo letu ni emotional well-being. Mwalimu ambaye ametangulia ametufunza kuhusu digital well-being. Kwa hivyo masomo yetu yanabebana na ni kwa ajili ya kuandaa wale ambao wamemaliza makazi na wale ambao wako university, colleges, huko wale ambao wako working class, tuweze kuwasaidia ili waweze kuishi vizuri. Najua hapa tuko na group mbili, kuna wale ambao wako uni, si ndio? Na kuna wale ambao ni working class. So hapa tuko na group mbili na tutawatumia kila group itakuwa taken care of. Mwalimu ni Mwanzia, yuko hapo. Kuna kitabu pale cha introduction kinasema Proverbs 4:23. Hebu tusomewe mwalimu hapo kwa laptop, tusomee hapo juu.
Guard your ear, your heart will for out of it
Yes. One thing unafaa ujue, you should guard your heart because that is where all things comes from. Mambo yote, maamuzi mazuri, maamuzi mabaya, hisia nzuri, hisia mbaya, zinatoka hapo.
Somo letu kwa Kiswahili linasema afya ya kihisia. Kuna hisia zingine, kuna watu wengine wagonjwa kwa sababu hisia zao sio mzuri, eh? Unaamka tu umekasirika, hujapigwa, si mgonjwa, eh? Sasa somo hilo litatusaidia kujua. Some of us tumeajiriwa kazi mpaka wale working, your workmates wanakushangaa, eh? Vile mambo iko. Mimi ni mwalimu, juzi tulipata walimu wa interns na waliingia last year na waliingia wakiwa moto. Tulipochunguza wakasema wako na latest degrees, wakatuambia sisi zile zetu zimezeeka. Eh, tukashangaa, tukauliza kwa mmesomea wapi? Wakasema ni hapa Kenya tu. Tulifikiria wametoka London, eh? Sasa na wakawa kutembea kwao ni tofauti, kuongea kwao ni tofauti. Staff room yao iko kule chini ya mti, wanasema wanataka staff room yao, eh? Ukimwangalia vile ana respond, unaona ana respond kama ambaye ako na ndege 20, eh? You see? Tukashindwa, lakini serikali imewaweka vizuri, sasa hivi wameingiliana. Sasa hivi tuko kwa staff moja na tunakula kidheri na wao na kahawa. Sasa hebu tuendelee tuweze kujua kila ambacho kiko mbele yetu. Eh, sasa hiyo ndio somo yetu. Nataka uende haraka haraka, slides ni mingi na kuna mahali nimelenga. So that is our topic, emotional well-being, afya ya kihisia. What is emotion? Eh? Strong feelings. Eh? Yes. Na kila mmoja hapa yuko na strong feelings nzuri na zingine mbaya. Zile nzuri ndio zina create friendship na zile mbaya zina wewe ndio unajitenga kwa sababu uko nazo, watu wanakukimbia, eh? Maringo kibao, eh? Hasira hapo, alafu wewe ni msichana unasema unatafuta kijana, wanakukimbia wote, una jam jam, eh? Mambo kama hayo ndio tutaendelea nayo, eh? Eh, hiyo Philippians 4:4 inasemaje? Furahini katika Yawe siku zote. Siku zetu ni ngapi? Daudi alisema siku zetu ni ngapi? Psalms 90:10, eh? Inasema siku zetu ni 70 na ikizidi kwa yule ambaye amejiweka vizuri inaenda 80. Na kitabu ingine hapo Psalms 55 I think inasema siku zimekatwa nusu, sahii zinacheza hapo 45 kwa sababu ya ignorance ya watu. Sasa miaka vijana wengi ndio wanakufa 20 40s au wanakufa ama wako hai na walikufa. Sasa kama mtu amekula jaba, meno yameisha na ako na miaka 18, amekula drugs zote ametumia, kama ni msichana dawa zote ametumia, hata mimba haiwezi. Si huyu mtu amekufa akiwa hai, eh? Sasa siku zote ile hisia mzuri ni kufurahi. Kama kuna mabaya wewe furahi, mazuri iko wewe furahi. Mambo ya mahasira na to stress hapo, eh? Hizo zote, hebu tuende brother. Tumeambiwa emotion is a feeling that arises in response to a situation, thought or experience. Remember, emotions influence how we think, how we behave and how we relate to others. So if you want to relate well with others, it is all about your emotion. If you want to behave well, it is all about your emotion. If you want to think well, it is all about your emotion. Na hisia zote zinatengenezwa wapi? Kwa moyo. Moyo ndio engine ya kila kitu. Moyo.
Kila kitu. We have examples of emotions. Kuna scared, happy, sad, hizo zote, twende twende, hizo zote right away. Tukianza kutafuta wale ambao rudi nyuma, yes, hapa kuna wale ambao wako na happy emotion ama feeling right away hapa, tukianza kuwakagua, wengine wako sad hapa hivi sasa, wengine wako worried, wengine wako angry, wengine wako tired, wengine wako excited na wengine wako hali tofauti. Lakini hizo zote sio zingine si nzuri. You need to select the one that can fit when you are with others, ile ambayo mahali uko na wenzako inakubalika, zingine hazikubaliki ukiwa unakaa na watu. Ehe. Yes, emotion is like a balloon. When you are emotional is like a balloon filled with what? Air. Balloon ukiweka upepo inaendelea kukua kubwa, unaendelea kuweka upepo, what will happen? Tuende next slide. It will burst. And that is how we normally react when we are emotional. When our emotions are high, we normally react negatively. Hata furaha ikiwa nyingi, unaweza cheka hapa watu wakakushangaa, ukasema kwani huyu mtu ako na wazimu eh? Umecheka, kucheka ni mzuri, si ndio? Furaha ni nzuri, lakini ikizidi sasa unakuwa unachokoza watu, kelele zimekuwa mingi. So kila kitu tuna inakuwa hivyo. Kuna kastori hapo mbele, twende tu, aha, twende tu, hiyo tumesoma. Eh, kuna story ya Brian, nitawaambia kile kile happen. Twende next slide. Hii slide tutawawekea, mtaenda kusoma. So those are the common emotions. Twende mbele tuangalie positive ones. Twende tu. Yes, positive emotions. Kwanza ni joy. Ehe. Unaweza Nehemiah 8:10, Philippians 4:4. Hizo tunapata joy. It's one of the positive emotions. Ehe. Tuende next. Kuna peace, hiyo nyingine. Yeshua alisemaje? Peace I live with you. My peace I give to you. Don't let your heart be troubled and do not be afraid. Tumeachiwa amani na Yeshua. Ehe. Upendo iko hapo. Gratitude. Kutoa shukurani. Uliajiriwa hata hujatoa fungu la kumi kwa first salary, kwa sababu uko na majukumu mengi, unataka kulipa nyumba, simu ni ya mkopo eh. Kitu ya kwanza ni kutoa shukurani kwa mzazi wako na kwa nyumba ya Yawe na wale ambao walikusupport ukisoma. Kitu kidogo, kilo ya sukari hiyo inatosha na mengine. Ehe. Hope. Hata kama maisha ni ngumu, lazima ukuwe na hope. Kuna kamti pale kanamea, kanaashiria matumaini, na kuna mtaro uko hapo inaashiria mambo ni ngumu. So wakati mambo ni ngumu, ujue hapo mazuri yako mbele yake. So let us not give up. Lazima tukuwe na hope kwa kila jambo. Najua wengine wako wanatafuta kazi hawajapata kazi eh? Na wengine wako mashuleni Fee sometimes inakuwa challenge. Mzazi anakwambia ngoja, meal card imechapa, eh? Exam card hauna, exam ni kesho, hiyo mambo yote eh? Lazima ukuwe na hope kwa sababu hivyo ndivyo maandiko inasema. Ehe, naendelea. Kuna compassion and the kindness, hiyo mambo yote, ukarimu, na kuwa na hiyo inaitwa eh, huruma, kuna ile ya kusanyiko, ukiwa na tupesa kuwa na hiyo hisia ya kusaidia, ya kuhurumia watu eh, nenda pale toa kitu kidogo, 20 bob, 10 bob, 100, hivyo hivi. Sasa hawa hii ndio tunawaandaa sasa. Wengine washakuwa citizens, wako makazini, wanajitegemea. Yeye ndo anajua atakula nini. Ukiwa mgonjwa, wewe ndo unajijua utatibiwa wapi, because you are working. Mzazi amekuachilia sasa, anashughulika na wale wengine eh? Lazima ujipange vizuri na pia usiwasahau wale wengine. Ehe, tunaenda haya, zile mbaya mbaya ambazo tunazikemea katika jina la Yeshua, hizo hatungependa zikue. Kuna anga pia, vitabu zake ziko hapo. Unajua hasira ni hasara na wivu ni mbaya, eh? Abel aliuliwa na ndugu yake kwa sababu ya wivu. Mm. Uoga yawa nakwambia fear not, siogope, na nakwambia hasira ikae siku ngapi? Ikae siku ngapi hasira, eh? Jua lisitue. So kisha siku ikiisha, kama ulikuwa umekosewa na mtu, hiyo mambo umetoa, kwa sababu daktari yuko hapa, Dr. Mungai anaweza kungekuwa na muda angetuambia wagonjwa wengi ni ma stress siku hizi, ma ulcers, ma pressure, hizo zote ni kwa sababu ya ma stress. Stress umeicompile, imechukua miaka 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 miaka, sasa inaleta kidonda kwa mwili wako, unaanza kusumbuka. Yeshua anakuambia furaha, furahia, furahi siku zote. Ehe, next slide. Ehe, anxiety and worry. Eh? Unatafuta kibarua kazi upati, mpaka unalala unaamka saa 3. Eh? Appetite imeisha. Hmm? Mwenzako mligraduate last year washapata kazi, wewe bado. Sasa hata kusanyiko unasikia una nguvu, eh, hiyo yote hatufai kuwa nayo. Cast all your anxiety to Yahweh because he cares for you. Bitterness, uchungu. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and slander be put away from you. Unaona? Wajua sasa tunaandaa wasichana wazuri wakuwe na tabia mzuri, ma feelings mazuri. Hata akiolewa mwenye atamuoa aseme nilipata msichana mzuri, hayuko tempered, si wale wa kujamjam, si wale wa eh? Na kijana naye pia msichana aseme nashukuru nilipata kijana mzuri, understanding husband, eh? Hiyo yote naona. Haya, next, kuna kitu imebaki. Kuna wale ndege, kila mmoja kwa na rangi yake, na ndivyo ulivyo. Don't compare yourself with others. I can't be you.
You can't be me. Kila moja ana riski yake na ako na siku yake. Kama hujapata kazi, siku yako itafika. Mwenzako alipata, usianze kuuliza ulitumia njia gani, we, nini, mbona sijaajiriwa, nilipeleka barua sijaitwa. Siku yako itafika. Siku yake ilikuwa imefika. Wait for your day, wait for your time. Yahweh's time is the best time. Nice. Naendelea. Haya, twende tu, twende. Hiyo tushajua hiyo mambo yote. Twende, twende tu. Tena tuangalie types of well-being. Afya. Kuna aina ngapi za afya? Tumeambiwa kuna afya ya kidijitali, kuna afya inaitwa physical well-being. Hiyo ujiulize kama uko nayo mwili wako, kama uko na afya mzuri. Kuna emotional well-being, hiyo ndo tunasoma leo. Unaweza control your feelings. Mental well-being, wako hapa wanasomea hizo mambo, vile muda hakuna wangetuelezea. Having a positive and a clear mind, hizo zote ni afya. Afya si mwili peke yake, kuna afya ya kiroho, kuna afya ya ki hisia. Ehe, twende hiyo yote. Social well-being, maintaining healthy relationships with others. Eh? Wewe unaweza tengeza marafiki kama ni wale tunasemanga unakaa kipeke yako kwa sababu labda ume graduate. Kuna degree ya Mkamba na Mkale, si zote ni degree. Sasa kwani yako iko na vipi? Kama ulipata first class, hata mimi pia nilipata first class. Degree za degree, haijalishi ni ya field gani. Hivyo sasa lazima ukiwa katikati ya watu, hata kama hawakusoma, ingiliana na wao. Mwenye kuenda yule wa form 4 na wewe wa university, mkiwa pamoja mkae kama nyote mko level moja. Hivyo ndivyo ilivyo katika nyumba ya Yahweh. Naona wazee wamekalia stool kule, mbona hatukuwaletea viti kubwa? Daktari ako pale na wengine, lecturer yuko hapa, watu kuna ma lecturer sasa hapa na madaktari wakubwa wamekalia stool, lakini wewe umekalia kakiti hapo unasema kanafinya, situngeletewa. Wasomi wako hapa, wako sawa. Wewe mbona hutaki kutulia na kuingilia na wenzako na ukuwe comfortable, eh? Hiyo kule tukienda kazini lazima tukue hivyo. Ehe, haya, hiyo hatutaelezea, twende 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 tu ya hao. Hivyo ndivyo examples of emotional well-being, mifano sasa ya vile unafaa ukue, zile hisia uko nazo na we mwenyewe ziingiliane, zikuwe compatible. Ni wewe ucontrol hisia, sio hisia ikucontrol. Mfano mzuri, remain calm during difficulties. Si uanze kulia sasa exam ni kesho, sasa sitalipiwa. Mpaka watu hiyo klasi yenu wanajua kwamba hukulipa fee. Tulia. Kuna siku nili eh, fee ilikuwa challenge nikiwa second year. Pesa inakuanga challenge hata kwa walimu.
By then nilikuwa nimeajiriwa, niko TSC, lakini pesa ikanichenga, nikawa siwezi ku afford 60K kwa semester moja. Kiangalia pale kwa kalon naona akaingiliana. Sasa nika default hiyo semester na hakuna mtu alijua. Niliattend masomo lakini ile wiki ya exam nikaepa. Jamaa akanipigia anasema, "Hey, Mwanzia uko wapi? Exam imeanza." Nikamwambia, "We, niko mbali kiasi." "Hufanyi?" Ndio sasa nikamwambia sitaweza kufika. Ndio baadaye wakajua. Si lazima watu wote wajue, eh? Upigie kila mmoja sasa huku wajua siku . Be calm, mtegemee Yawe, express emotions appropriately. Hiyo mambo yote hata Yashua, saa ingine mambo inakuanga tight, just control. Unaenda tuende mbele, yeah, forgiving others and let go of bitterness. Joseph forgave his brothers. Eh? Hiyo yote kisamehe, unaachilia, si mambo ya last year wewe ulinifanya hivi, eh? Last month tulikosana, eh? Hiyo mambo unaacha, ndio create well-being of your health, of your emotions, ukuwe na afya mzuri ya kihisia. Twende tu. Twende tu. Mambo hapa, maintain hope during trials. First Samuel 30 verse 6. Hizo zote manage anger wisely. Ukiwa na hasira ipeleke vizuri. Ehe, tunaenda haya hapo. Challenges in school that may affect emotional well-being. Hiyo tumeelezea. Academic pressure, eh? Fear of exam. Naona jamaa pale exam imefika. Sasa anasema I forgot everything. Oh no, time is running. Vitabu amefungua hatajua afungue gani, kwa sababu he never prepared himself or herself. Labda alitumia muda wake vibaya, eh? Maandiko inasema kila jambo na wakati. Masomo weka wakati wake, ili exam ikifika usikuwe na mambo mingi ya wasiwasi kwa sababu kusoma. Eh? Bullying and peer pressure, being teased, excluded or threatened, pressure to fit in with friends. Wale wa campus hizo mambo wanapitia. Hujui uchague rafiki yupi. Jamaa amekutenga we, eh? Wasichana wamekutenga kwa sababu unavaa manguo marefu, wao wanataka uvae trouser, short skirts, fittings, eh? Ndio naambia wewe, ngoja sababu utawaharibia soko. Umevaa rinda mrefu, umefunga kitambaa, sasa unabaki marafiki ni kidogo, eh? Hiyo mambo yote angalia hiyo hapo, low self esteem, feeling inadequate compared to others, negative comments from peers, unakuwa uko low bet, eh? Hiyo yote tusikuwe nayo. Umeenda campus, kasimu ni kale kamulika mwizi, wenzako wakitoa masimu makubwa, wewe unatoa kamulika mwizi, mzazi aje aweze kukununulia. Eh, siku itafika utakuwa na yako. Wenzako wameng'ara, wewe umevaa, wanabadilisha daily, wewe ni ile ile nguo pea mbili. Uko na bagi mpya, wewe una pea mbili za viatu, wewe wako na pea 20, eh? Sasa unajisikia siko sawa, unaanza kujilaumu, eh? Hiyo yote iko hapo. Ehe, tunaenda mbele. Challenges in school, family problems, they can affect your schooling.
Conflict at home, divorce, separation, financial difficulties, loss of a loved one. Hizo mambo zote zinapata watu wakiwa shule. Sasa lazima ukue, ujue vile utapambana nazo, na hizi zote zina affect your feelings, your emotions. Ehe. Kuna social isolation, difficulty making friends, feeling lonely or rejected. Hiyo yote ni kwa sababu maybe you don't fit to the peer, kwa sababu wao ni Catholics, wewe ni Msabato, maybe wao wanatumia mihadarati, wewe hautumii. Eh? Sasa una feel lonely. Hapana, just 4 years you graduate, you go your way. Eh? Unavumilia tu na unamwambia hawa akusaidie. Ehe, twende tu. Fear for the future. Worry about career choices, uncertainty about life after school, poor teacher-student relationship. You see? Hizo zote lazima tujue vile tutazihandle ili tukue sober, tukue emotionally health ama tukue na emotional well-being, ukue uko sawa, hisia ziko sawa na kila kitu. Don't fear your future. Yahweh anakuambia mtegemee, mambo itakuwa. Sometimes I normally recall my future, mahali nimetoka na mahali nimefika ni Yahweh. Eh? Sometimes hebu angalianga when you were 5 years old, how was your family and how is it now 20 years later, 30 years later? Unafaa mshukuru Yahweh. Those years huko wanalalia mattress, sahii unalalia mattress. Those years nyumba ilikuwa ya nyasi, sahii mko na roofed nani, mko na nyumba mzuri. Nyumba haikuwa cemented, sahii iko na floor eh. Chakula ilikuwa challenge, sahii chakula inapatikana. By then mzazi hakuwa na kazi, sahii ako na kazi. By then ulikuwa na pea moja ya nguo na viatu, sahii mambo imebadilika. Lazima tuwe tunamshukuru Yahweh. Na kama sahii hiyo mambo unapitia, hautabaki hapo, siku moja utaondoka, utapata kazi, mambo itakuwa sawa. Ehe. Hiyo yote hizo mambo zote ziko hapo. Tunaendelea. Lack of spiritual direction. Feeling distance from Yahweh, lack of purpose or hope. Hizo zote ni challenges za wale ambao wako mashule wanasoma. Mahali unasoma hakuna Sabato. Tumeambiwa Sabato iko mpaka online, ni simu yako bundles ama wifi shule iko na unaingia na unashiriki na wenzako. Wakati wa sadaka ukifika, unatoa sadaka, unatuma online. Wakati wa nyimbo unapewa nafasi unaimba. Wakati wa maombi unaweza pewa nafasi ukaomba. Ukiwa mgonjwa unaombewa. Kila kitu online. Kama una wimbo, kama una sermon, unapewa nafasi unashiriki na mwenzako, wakiwa Kitui, wakiwa Eldoret, wakiwa Kwale, wakiwa Mombasa, online. Sabato inakuwa sawa. So hakuna kurudi nyuma na kusikia kwamba mambo yako iko mbaya. Ehe, twende tu. Conclusion on that part, Messianic youth can strengthen their emotional well-being by praying and trusting Yahweh, seeking guidance from parents, teachers, and mentors. You should seek guidance from them. Watakupea mwelekeo mzuri ya vile ambavyo utafanikisha mambo yako. Building health friendships, managing stress Wisely. Very important that one. Ehe. Haya, on that part tumemaliza. Tunaingia sehemu nyingine. Twende, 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 twende. What may affect emotional well-being of youths after school? Sasa tushamaliza wale ambao walikuwa mashule, university, colleges, tumesikia vile mambo inakuanga, na wale ambao wamegraduate tuko hapo. Uncertain, hebu tusomewe, tusomewe hapo, tusomewe. Uncertainty about the future, not knowing what to do next, fear of making wrong decision, trust in Yahweh with all your heart. Hiyo tu ndio dawa wale ambao wamegraduate na hawana kazi. Mtumaini Yahweh, mambo itakuwa. That is point number one. Lack of direction or purpose, feeling lost after completing studies, comparing oneself with others, kama vile wenzako wamepata kibarua na wewe hujapata. Tumesema don't compare yourself with others. Your day shall come. Yeah, after school bado tuko hapo, financial challenges. Umepata kanyumba pale Eldoret na kazi ni ya kibarua. Sasa imefika month end, pesa hakuna, chakula eh, hiyo na nilipomaliza college 2012 as a P1 teacher, nilitaka kuendeleza masomo. Niliona bado sijamaliza masomo yangu, nikasema being a P1 teacher is not enough. I want to further my studies. Dadi akasema, hey, pesa zimeisha, kuna ndugu zako hapa nao wanataka kusoma. Nikasema hakuna shida, nitahustle nitafute kibarua na nikipata hela nitarudi shule. By 2014, 2013, 2014 nikapata kibarua mahali a high school. My pay was 14,000 a month. It was a boarding school. Sasa nikawa breakfast na chapa hapo, kalunch na chapa hapo, alafu kale kalunch nakula heavy, ndio supper nisipike kwa nyumba, eh? Sasa nakumbuka sometimes I could even serve a plate na naweka kwa shelf, hiyo nasema ni supper. Sasa ikifika saa 2 nakuja shule nakula kasupper kangu ama ile chakula ya wasichana boarding nakula hivyo. By hiyo 2014 nikatafuta mabursary na nikaingia kwa IBP, inaitwa distance learning, nikajienroll for a degree na sijaingia TSC, nikamshahara tu 14K per month na bursary napata 10K hapo nilikuwa na vimbuzi vyangu nauza, ikifika likizo naenda shule. 2015 nikaingia TSC. Nikiingia TSC tayari niko first year ninamaliza na degree yangu by 2019 nika graduate. I was to graduate on 2018 lakini niliwaambia nilidefer. Nimewaambia two semesters. Sasa ikabidi iende 2019. Sasa nikaweka degree yangu kwa mfuko, kwa sababu nilisema certificate ya primary haitoshi. 2019 nikaweka degree kwa mfuko. 2023 sasa wa serikali ikasema kuna kazi ya junior schools, mwenye degree aingie huko. Sasa nika apply, I'm now a junior teacher, na kamshahara kakapanda from C1 to C2 to C3.
Sasa hii naingia C4. Na sitakwambia C4 ni pesa ngapi. Hiyo ni siri yangu. Sasa hiyo mambo yote ni kumshukuru Yawe. Na bado sijamaliza kusoma. Kuna ka master very soon, ka masters very soon, Yawe akinisaidia nita graduate. So hii mambo ni polepole. By the way, my class 8 nilimaliza 2002. There were no money for high school. Niliaswa miaka ngapi? Miaka ngapi? 203 na aso. 204 na aso. 205 nikaingia form 1. Kwa sababu wajua, ukiwa umeweka mpango kwa akili yako, hata baada ya miaka 20 unaweza ukafanikisha. Mpigie dadangu muulize, usije ukaona na kudanganya. Muulize Dorcas, story ni hiyo. So ukimtegemea Yawe, hata kama ni baada ya miaka ngapi, mambo yako itakuwa hapo, iko sawa. Now madeni iko pale, pesa ni kidogo, kuna kulipa tax, si kuna ma savings, wataka kujenga kanyumba, haviwi, sasa hujui utafanyaje. Usikuwe na mapresha, kila kitu weka kwa Yawe, kuomba, kuvumilia na kutafuta. Unajua kuna wamama wawili waliona umbwa wa mwenda wazimu anakuja, two ladies, na walikuwa ni wa kanisa walikuwa ni Catholic believers. Mmoja alipoona umbwa huyo akaambiwa, "Hey, umbwa ndio hiyo." Mmoja akapiga magoti akainua mikono akaomba, mwingine akakimbia akapanda juu ya mti. Nani alisaidika hapo? Yule aliomba, maombi yake iko alikuja akaumwa na maombi yake na mikono juu. So lazima saa ingine ukiomba pia utafute, si ndio? Na ujitume. Yule mwingine alikimbia akiomba, "Nisaidie, nisaidie, oh, nisaidie," na akapanda juu ya mti. Maombi ikamsaidia na bidii yake. Wewe kaa hapo unaomba, utafuta bibi na unaomba tu, hautafuti. Songe mbele. Hiyo repeated rejection. Eh, umeapply kazi na upati, ukienda ambia, "Hey, tuko sawa. Vipi? Leta barua. Tuko sawa." Mm. Ulipata nini? Second class hapa. Mm. Combination physics whatever. Tunataka maths. Oh, mm. Ni kabila gani? Mluya. Hatutaki Waluya. You see? Haya, tunasonga tu. Twende twende tu. Haya, hiyo yote isolation. Naenda tu. Twende twende. Rudi hapo nyuma. Hapo tu job insecurity. Unakuwa mahali unatishiwa kazi. Eh? Ambiwa kama utaingia 6, ukiingia 5 59 bado 1 minute unakosa kibarua. Kama watoto watapata mean score B plus, unafutwa kazi. Unakuwa on toes. Hiyo yote ni mambo tunayapitia. Sasa lazima ujue vile utapambana nayo. Ehe. Poor work life balance. Hiyo tujaribu. Lack of time for family, worship and rest, physical and emotional exhaustion. Eh, lazima pia ukiwa kazini utenge muda wa kumtumikia Yawe, wa familia yako. Familia hata wale mzazi wako ni familia yako, unamjulia hali na pia kupumzika na pia kuenda kwa nyumba ya Yawe na mikutano ya Sabato na mikutano ya vijana na sikukuu, hiyo yote. Ehe, tunaenda hiyo, twende twende. Sasa kuna ingine hapo, hiyo sitaelezea na twende hiyo next. Kuna huyu jamaa, kuna model Daniel Goleman model, akona mambo anazungumzia.
I'm talking to those who are seeking for jobs, those who are still working, na wale bado wako university wanatarajia wa graduate waingie eh, mtaa. Kuna self awareness, kuna social awareness, kuna self management na kuna relationship management. Hiyo mambo zote ukuwe nazo. Tuangalie one by one. Self confidence, self awareness, awareness of your emotional state. Lazima uwe unajua emotion zako zikoje. Mimi sizijui, wewe ndo unazijua. Kuna wale watu wana react haraka haraka, ukimfanyia jokes kidogo amejam, anataka mpigane tayari. Wewe ndo unajijua. Sasa lazima ujue vile utakaa na watu ukiwa kazini. Tunaenda mbele. Self management, you manage yourself, keeping disruptive emotions and impulses in check. Unakaa ukijiangalia, usije ukakosesha watu ama ukaonyesha watu tabia zako, hisia zako mbaya. Unakaa ukijicheki. Ehe. Social awareness. Social awareness ni mahali kuna watu wengi kama hivi. Picking up on the mood in the room, caring what others are going through. Si umeenda kwa mazishi wewe unacheka cheka, watu wako mood. Tena mahali kama ni sherehe, ujue ni sherehe, furaha kwa wingi. Mahali kuna mazishi, kaa kama umeenda kwa mazishi, watu wanalia, wewe unacheka cheka. You see? Hiyo yote. Ehe, last one, relationship management. Getting along well with the others. Lazima uingie na wenzako vile walivyo. Nimewapea mfano wa JSS, wale interns vile walivyoingia kazini moto moto, wakawa wanajiisolate. Tukawa tunajiuliza hawa watu wametoka wapi? Ni walimu wa special kiasi gani? Wako na PhD ama ni masters? Tukagundua ni ka degree tu kama kale tuko nako. You see, getting along well with others. Mahali umeenda kuna watu kaa vile walivyo. 10. Thank you. Using sensitivity to another person's feelings, that is empathy, to manage interactions successfully. Ehe, tunaenda tuende mbele. Personal competence, lazima na wewe ujielewe. What are your personal competence zako ni zipi? Personal competence consists of self-awareness and self-management. Self-awareness has to do with self-confidence, awareness of your emotional state, recognizing how your behavior impacts others, and paying attention to how others influence your emotional state. Hiyo yote. Next, next. List values needed to maintain acceptable emotional well-being during youthful stage. Hiyo najua tunazijua. Another slide, last one. State life skills needed to maintain favorable emotional well-being. So hizo utazilist life skills na zile zingine zinaitwaje? Eh, eh, values. Nataka wale watu wangu itabidi mkuje hapa mbele tafadhali, kujeni tu eh, kujeni tu ili mkuwe captured. Unajua dunia nzima kuna lady yuko Saudia amesema anafuatilia vizuri, so unaonekana mbali out of Kenya. Shikilia hiyo. Mwingine ako wapi? Kuja tu. Eh, mwingine yako hii yule Yule recently graduate ni yupi? Ni wewe, wewe utasoma hapo kwa hiyo ya kwanza. Sawa. Ukifikiwa jina lako unasoma. James, uko hapo. New employee, huyu ni new employee ameajiriwa juzi, huyu amegraduate juzi na huyu ni experienced work, si ndio? Si ndio? Alitoka, chukua hiyo yake, experienced work. So huyu tumesema hapa ni graduate, recent graduate, kuna new employee na kuna experienced work. Ameajiriwa kama 5 years back. Now, today we are discussing emotional well-being after schooling and during working life. Sarah, how has life been since you completed school? Wewe utasoma hiyo ya Sarah. So mahali kuna Sarah, utaniwia radhi, uweke hiyo jina tu hapo. Ama for the sake tupate a lady, si ndio? Eh, tupate a lady. Kuja, kuja tu, kuja. Tupate a lady. Ni kusoma tu. Yeah, yeah. Asante. Yeah, tushapata. Pita hivi. Now, ninauliza maswali hawa watu. Nauliza yule recent graduate, nitamuuliza swali experience yake, nitauliza new employee maswali, nitauliza experienced worker maswali. Now, Sarah, how has life been since you completed school?
It has been difficult. I have sent many job applications, but I have not received any positive response. Sometimes I feel discouraged and wonder whether I have a future.
Those feelings are common among many young people. Job searching can be emotionally challenging. James, ukisoma unashikilia hivi. Mic.
I thought getting a job would solve all my problems, but after I started working, I discovered new challenges.
Mercy?
That's true. Every stage of life has its own emotional pressures.
There is a heavy workload, strict deadlines, and sometimes misunderstandings with colleagues. I also struggle to balance work, family, and my spiritual life.
Sarah?
I sometimes compare myself with my friends who already have good jobs. It makes me feel like I have failed.
Mercy?
Comparing ourselves with others steals joy. Everyone has a different journey, and Yahweh's timing is different for each person.
Excellent point. Emotional well-being means learning to manage disappointments, stress, and success in a healthy way. Challenges after school. Sarah?
What emotions do young people commonly experience after finishing school?
We have some challenges, we have some emotions that young people experience after finishing school. One, anxiety about the future, fear of unemployment, financial stress, loneliness, low self-esteem, pressure from family and society, discouragement after repeated job rejections. We go to challenges during working life. James?
What challenges? What emotional challenges do workers face?
We have some challenges that workers face. One, work related stress, burnout, pressure to perform, conflicts with supervisors or colleagues, job insecurity, balancing work and family responsibilities, fear of making mistakes, lack of career growth. We move to last part, maintaining emotional well-being. Mercy.
How can we stay emotionally healthy?
Thank you. A good question. One can stay emotionally healthy by praying and trusting Yahweh daily, read Yahweh's word for guidance, maintain a healthy work-life balance, rest adequately, exercise regularly, share your concerns with trusted people, keep learning new skills, avoid comparing yourself with others, be grateful for every opportunity, seek professional or pastoral support when necessary. We move to spiritual encouragement, last part. Sarah?
Sometimes I feel Yahweh has forgotten me.
Remember what scripture says. Jeremiah 29 verse 11. For I know the plans I have for you, declares Yahweh, plans for peace and not for harm, to give you hope and a future. James?
That gives me hope.
Mercy?
Another encouraging verse is Isaiah 41:10. Fear not, for I am with you. I will strengthen you and help you.
Conclusion, Sarah?
I have learned that waiting for employment does not mean Yahweh has abandoned me.
James?
I have learned that working hard should not come at the expense of my emotional health.
Mercy?
I will continue trusting Yahweh while maintaining balance between work, family, and spiritual life.
Excellent. Emotional well-being is not the absence of problems. It is the ability to face life's challenges with faith, wisdom, hope, and resilience. As young people, whether searching for job or already employed, let us depend on Yahweh, support one another, and care for our emotional health. Hallelujah. Thank you very much. May Yahweh bless you all. Hizi ni zenu. Yeah.
Basi asante kwa fundisho nzuri ambalo linatupa matumaini wakati tunasoma na hata wakati tunatafuta. Basi tumeweza kuonyeshwa ni lazima tumtangulize Baba wetu kwa kuweka tumaini ndani yake, ili pia njia zetu ziweze kufunguka huko mbele. Kwa hivyo imekuwa fundisho nzuri, imeonyeshwa vile tunastahili kujiweka, vile tunastahili kujiandaa, kwa sababu hata baada ya masomo bado kuna maisha ambayo tunastahili tuweze kuishi, na katika hiyo yote tumeona ni lazima tumweze kumhusisha Baba wetu Yahweh. Hivyo nimeshukuru sana kwa katika hiyo nafasi. Naona imefika saa 7, sijui upande wa wazazi ambao wako katika kikao hiki, kuna mtu pia angekuwa tu na jambo moja alafu tuweze kukamilisha.
Ah, nimefuatilia yale mafunzo ambayo ndugu Onesimus amesema, ametufundisha kuhusiana na hali yetu ya emotions. Especially changamoto ambazo zinapata wale ambao wamemaliza shule na wale wako shule. Kuna a lot of hopelessness hii nimeona kwa society, yaani watu wanakosa matumaini, especially wale wameenda shule. Jana nilikuwa nazungumza na mmoja wetu hapa, tunaambiana kama ukienda shule then ukose ajira ama hiyo kazi ambayo tunatafuta. Kuna mambo mengi sana. Unaona hizo emotions zimeambiwa hapo, bitterness, anger, hopelessness. Kwanza zile negative. Unapata mtu anakuuliza sasa, wewe kwani ulisomea course gani wewe? Ungesomea hii ama ungefanya hii taaluma, ungekuwa hivi, ungekuwa hivi. But leo nimeona mtazamo ambao tumeichukua kwa maandiko ni mzuri sana ya kutupa sisi tumaini. Mara mingi tutapata hii mambo inakuja, lakini hilo tumaini usiliache kabisa, na usiangalie jirani. Kuna kitu amesema about comparison. Comparison niliwaambia juzi is the thief of joy. Ukichukua hiyo wewe, pursue your life na uweke baba wetu mbele, usikuwe unafanya comparison na watu wengi. Kuna seminar niliattend once na ilikuwa pale Times Towers, na hiyo semina ilikuwa mambo ya KRA. Pia nami nilikuwa natafuta kazi wakati huo. Nakumbuka ule mtu alikuwa anaongoza hiyo semina alisema kuna wengine wengi ambao watapata kazi na siku ya kwanza baada ya kutoka shule. Some will take 5 years, others will take 10 years. But hii life kila mtu ako na chance ya kila mtu ako na chance yake. Na kweli wakati tulimaliza shule wengine wetu wakasonga, hata wewe unaangalia unaona kwani makosa iko wapi? So kwa hivyo kwa ufupi sana, kuna tumaini na tuweze kusimama wima. Mzazi mwingine ana jambo? Yes, tupitie ndugu daktari pia naye aseme jambo.
Thank you, Mwalimu Mwanzia, Onesimus. It's a very good topic, very well presented. Actually, as parents, like myself, we usually pay to attend such seminars, and you pay handsomely. Now, when you get it here, and you also get food, I think it's something very good. So as our young men and women here get educated, as parents, we're also getting educated. These are very expensive seminars, only that you are not charging. If you were to get Mwalimu Mwanzia to give this topic, how much would you charge Mwalimu Mwanzia?
More than 50,000.
Yes, to give this. And this he has presented, even if they were professors, to this have presented the same. So very good. Thank you. I hope it will build us, this topic and others. And by the time we are done with this youth meeting, we have a full week of intensive training in the various fields. So thank you, and I bless you.
Asanteni sana kwa haya ambayo mumeweza kuyaongezea. Kwa hivyo hata mimi nikiwa kama mzazi imeniguza kwa sababu sometimes I feel free kushare na nyinyi yale pia mimi nimeweza kupitia. Najua some of you you are glad mumesoma, wengine mmefika form 4, wengine mumeendelea mbele college, wengine university. So mimi hii emotions iliniguza wakati moja. Remember I did my KCPE in 2000 na kwetu sisi ni boma mbili, so mimi kwa nyumba ndogo ama kwa boma ndogo ndio nilikuwa wa kwanza. Mbele yangu kuna watu watatu mbele. I have a sister firstborn and two brothers. So mimi nilifanya class 8 mbele ya ndugu yangu ambaye ninafuata. So when I did class 8, I remember my mother separated with my father when I was in class 6. So tulipitia maisha ngumu na nikajua the only way yenye nitafanya ili niweze kusaidia hawa ndugu zangu ni kutia bidii kwa masomo. So I did my class 8 na nikapita vizuri. So my father gave me hope. Nimeona wewe umekubali kusoma, hata ukitaka kwenda mpaka Amerika utasoma.
So when I joined form 1, kasoma vizuri. Kufika form 2 nikaambiwa nimetumwa ofisi. Sasa nilipofika nyumbani, you know my mom ako kwa shosho. Baba aliniambia niende kwa nyanya niende niitishe school fees. Sikuenda. Akaniuliza siku ya pili, kwa nini ulienda? Nikamwambia nilienda. Alisema nini? Hana pesa. Rudi huko. Sasa the second time ndio nilikubali kuenda. So wakati nilienda nikakuta mama yangu, nakuta shosho yangu. Shosho aliweza kunipea shilingi 1,000 niende kwa serikali, ndio serikali iseme kati ya mama na baba nani atalipa school fees. So nilienda, nikaenda kwa department ya Children Affairs. Nilipofika huko nikapewa barua niletee baba. Kamletea barua. So when I brought that letter, nilikutana na upinzani mkubwa sana. Juu baba aliniambia, "Aha, umeambiwa uende unistaki, so I have given you 3 days. Uangalie kwa hii boma kitu ambayo ni yako utoke naye. So I will nitakesi na wewe ukiwa nje." So me I could not believe that mzazi anaweza kukufukuza. I thought it is a joke. But when 3 days iliisha, mimi nilitolewa kwa boma na panga. Nilikimbia na ikafika mahali nilikuwa na mbio sana juu nilikuwa mkimbiaji na pia nilikuwa mchezaji wa mpira na nilikuwa striker. So unajua striker anakuanga na mbio sana. So panga ilitupwa, lakini unfortunately juu nilikuwa na mbio sana ilikuja karibu inikate mguu. Tulienda kesi, tukakesi na sasa ikawa sasa hii ni court case. So wakati ilifika siku yenye tunaenda kotini, my father alienda mapema, akaenda akahongana na faili yangu ikafichwa. So wakati nilifika nikakuta two ladies, they were Kikuyu. Wakaniita kando, wakaniashauri, wakaniambia your father tumemjua. Najua my father at that time alikuwa chairman wa shamba yenye tunaishi, so wamekuwa wakienda kotini na wanamkuta huko. So wakaniambia huyu mzee tumemuona kotini mara nyingi sana, you just leave, usishinde ukifuatilia. Alikuja akatoa 30,000 yenye angelipa school fees na nisome mpaka form 3 ibaki form 4. So nikawacha shule hivyo. Ikafika nikawa na msongo wa mawazo, nimefukuzwa nyumbani, siwezi rudi sasa, mimi nitaenda wapi? Ilifika mahali mimi nikakata kauli, nilitaka kujinyonga na mpaka nimetafuta kamba, nataka nijinyonge, but nilisikia sauti inaniongelesha na naambia Titus, usifanye hivyo. So what I did, nilitoka nyumbani nikajipea nguvu, nikatokea town. Sasa town ya kwetu ni Kitale, kaenda kwa my sister. Nikiwa pale mamangu akanitumia 5 liter ya maziwa, kaanza kuuza. Kuna kitu mnafundishwa, najua haya mafundisho yenye mnafundishwa hapa, some of them are practical, tumepitia. Mimi sikuwa naweka maziwa maji. So what I did, niliuza hiyo kazi ikakubalika. Nikawaza mara moja, nikakimbia nyumbani, nikatafuta baiskeli, nikaanza kuzunguka. Nilienda mpaka nikafikisha 40 liters. But kuna ombi nilikuwa nimeomba Yawe, na hiyo ndio huwa mimi naona it was my journey mpaka kukuja kuungana na hili kusanyiko. Nilikuwa nimeambia Yawe, unitoe nyumbani unipeleke mbali mahali watu yetu hawezi fika. I got that chance. Nikapigiwa simu na jirani yetu akaniuliza kama nataka kazi. Nilikubali, nikawacha hiyo kazi yenye nimejiajiri, nikaenda nikaajiriwa. Na juu mimi sikuwa kijana wa raha, nilisema sitaitisha mshahara wangu mwaka moja. Baada ya mwaka kuisha, nikasema nataka niende nyumbani, niende nikatembelee wazazi. Mnajua nililipwa pesa ngapi? 12,000. Mpaka nikauliza mwenye ameniajiri, hiyo pesa ingine utaniwekea kwa simu? Akaniambia hiyo ndio mshahara yako yote. I got disappointed. Lakini nikaambia Yawe sitarudi Kakuma. Lakini kumbe Yawe aliunda njia vile nitarudi Kakuma, maana not only kazi peke yake, kulikuwa na kazi pia ya kuhubiri. Nilirudi huko na nikapata kazi yenye nilikuwa nalipwa 10,000 na ndio imenisimamia mpaka zile mali niko nazo niliweza kutoa kwa ile ombi ambayo baba yetu aliweza. So don't lose hope.
Kila mtu baba yetu amempangia njia ya, hata kama kuna ule amemaliza na amepata leo, hata wewe jipe moyo, hata kama ni miaka 5, miaka 10, utafanya nini? Kwa hivyo tutaweza kusimama ili tuweze kuwa na maombi. Ndio. Niwape life experience. Sawa, kwa hivyo tutasimama. Nitamuuliza Brother Lawan tuongoze kwa maombi.